Mmoja katika haya maisha yetu ni mwenye kukosea.
Naam.
Kila mmoja katika haya maisha yetu ni mwenye kufanya makosa mbalimbali. Kila mmoja katika haya maisha yetu ana madhambi. Hakuna ambaye amekamilika. Twayafanya mengi yenye kumuudhi Allahu Jalla Jalalu toka pale ambapo jua linapochomoza mpaka jua linapozama, na kila mmoja wetu anatarajia yeye Allahu Jalla Jalalu atamsamehe pale ambapo anapoomba msamaha. Lakini inashangaza, jambo gani linaloshangaza Akhi Muhammad?
Jambo kubwa ambalo linashangaza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe makosa yote ambayo tunayafanya. Kila siku tunafanya maasi, kila siku tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo linaloshangaza, hivi kwa nini sisi tunashindwa kusameheana? Mtu anashindwa kumsamehe ndugu yake ambaye wamekuwa pamoja, wanashikamana katika mambo mbalimbali kwa muda mrefu kabisa, wanashindwa kumsamehe kwa kosa moja tu, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku tunamkosea na tunapomwomba msamaha tuna matumaini na matarajio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe. Hivi inakuwaje mtu unashindwa kumsamehe mwenzio kwa kosa moja tu? Kosa moja la kufanya wewe uweze kugombana na rafiki yako, kutengana kabisa, unashindwa kumsamehe, ni kosa moja tu hili. Hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuasi makosa mangapi? Hivi ingekuwa Allah hatusamehe makosa yetu, sisi leo tungelikuwa pahala gani? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe. Hivi kwa nini sisi tung'ang'anie kwamba hapa hii ni haki yangu, lazima huyu simsamehe? Katika haya maisha ya dunia, kwa hali ya kushangaza na kusikitisha kwamba ni ngumu kabisa kuipata haki yako, kwa sababu haki yako utaipata kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kwa sababu Allah ndiyo hakimu wa mahakimu wote duniani.
Ndugu yangu katika imani, ikiwa mimi wewe unayetazama pamoja na Akhi Muhammad tutagombana na ndugu zetu, marafiki zetu, na ikapita siku tatu, usiku tatu bila ya sisi kusemezana, kutoleana salamu, basi hakika atakayekufa miongoni mwetu atakuwa miongoni mwa walokula hasara kubwa kabisa. Hebu tujiulize nafsi zetu, wangapi katika jamaa zetu tulikuwa tukiwafahamu wamekufa hali ya kuwa katika ugomvi, hatima yao ni ipi? Allahu Jalla Jalalu kwa huruma zake basi na awarehemu. Ndugu yetu katika imani, hakikatan, na ewe ambaye mgombana na ndugu yako, basi usikate tamaa, mpe salamu hata kama hataki kuitikia ile salamu. Mpe salamu hata kama haitoitikia ile salamu, we mpe salamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakulipa kwa nafsi yako. Leo Akhi Muhammad, inashangaza sana, tumegombana, usipoanza kunisalimia wewe, mimi sikusalimii.
Naam. Mtihani.
Kwani hawezi kunianza salamu? Ye hawezi kunipa salamu? Hakikatan mbora wenu ni yule mwenye kuanza kwa nini? Kwa salamu.
Salamu.
Basi salamu hujenga mapenzi na salamu huondoa yale makosa ambayo huondoa kinyongo katika nyoyo zetu. Mpe salamu hata kama hataki, wewe mpe salamu, mpe salamu, kwani unalipwa kwa ile salamu yako ambayo unaitoa. Namwomba Allahu Jalla Jalalu atujaze mapenzi katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kufaulu fi dunya wal akhirah. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.